Wao walikuwa wana maoni kwamba ruzuku ziendelee kutolewa ili makampuni yao yaweze kuendelea kuvua. Sasa msimamo wa nchi yetu wa Tanzania tumewaeleza wazi kwamba kwa kweli ruzuku iliyo na madhara kama hii haipashi kuendelea kutolewa mpaka ikasambaa kwenye nchi za kwetu hizi. Sababu ya kwanza ni kwamba wao wakipata ruzuku watakuja kuvua mpaka kwenye maeneo yetu, hasa kwenye bahari kuu. Kwa hiyo watavua samaki ambao sisi tungeweza kuwavua, kwa sababu pia wana vyombo vinavyoweza kuvua. Kwa hiyo watakuja kuvua, na tokeo yake wakivua samaki ambao sisi tungeweza kuwavua hatuwezi kuwavua tena, kwa sababu wao wataweza kuvua kwa sababu ya uwezo wao wa kifedha, lakini uwezo wao wa kivifaa na mambo mengine. Kimsingi tumesema sisi tupate nafasi tutengeneze sera inayohusiana na ruzuku kwenye masuala ya uvuvi, lakini pia mbali ya kutengeneza sera tupate nafasi ya watu wetu kupiga hatua kwenye masuala ya uvuvi ili uwezo wetu angalau ukaribiane na uwezo wao, ndipo sasa tunaweza kushindana kwenye uso wa biashara ya samaki kwenye dunia. Vinginevyo sasa hivi hatuna uwezo wa kushindana na wao tena, pamoja na kutaka sasa kuwapa ruzuku wavuvi wao, sisi itakuwa ni hasara kwetu, kwa sababu wavuvi wetu watakuwa watazamaji wa biashara hii ya uvuvi kwa sababu ya uwezo mdogo tulio nao, hasa wavuvi wadogo wadogo ambao sisi kwetu huku wanatumia vyombo hafifu sana, na kimsingi kufika kwenye bahari kuu bado wavuvi wetu wadogo hawawezi.